Kwa miongo kadhaa, karne, tumeona kwamba wizi wa mifugo limekuwa jambo la kawaida katika maeneo ya Baringo, Laikipia, Samburu, Turkana na vile vile Pokot Magharibi. Lakini ukawaida huu umekuwa na athari nyingi sana katika jamii zinazoishi katika eneo hili. Maisha yakishindwa kusonga, maendeleo yakikwama. Je, suluhu ni ipi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunajiondoa katika minyororo hii ambayo imewafunga wenyeji wa maeneo haya na kuhakikisha kwamba wanasonga mbele na kuwafikia vile ambavyo maeneo mengi ya taifa la Kenya limefika? Mizozo ama wizi wa mifugo si jambo linalofanyika katika taifa la Kenya peke yake, linafanyika Afrika nzima, hata kule Mali wakiongoza katika wizi wa mifugo. Hapa Kenya pia sisi katika takwimu tumetajwa pakubwa, na ni jambo ambalo linahitaji ufumbuzi. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kithure Kindiki akiweka mikakati kadha wa kadha, mingine ikionekana kuzaa matunda na mingine ikionekana kwamba bado haijaweza hata kulima mahali popote, shamba bado limejaa msitu. Na je, atafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba shamba hili anaweza kulikata, wezi wa mifugo wanaweza kuacha tamaduni zao potovu ambazo zimelifanya maeneo haya ya bonde la Ufa kutosonga mbele? Ukiingia katika bonde la Kerio shida ipo, ukiingia katika maeneo ya Tiaty shida bado pia ipo. Lakini yapo mashirika ambayo yamejitolea kwa hamu na gamu, kwa damu na jasho kuhakikisha kwamba yanaweza kupambana na hali hizi, kuhakikisha kwamba wenyeji wanauiana na kurudi katika jamii zao na kuweza kushikamana, kuhakikisha kwamba wanaweza kutatua na kuweza kukamilisha na kuondoa ugonjwa huu wa saratani ya wizi wa mifugo, kama anavyosema Daktari James Kandagor kwamba ni saratani na inahitaji sasa tuweze kutafuta dawa. Dawa ni kuipa chemotherapy ama radiation. Hizo ndivyo baadhi ya magonjwa ya saratani yanavyotibiwa, lakini hapa katika wizi wa mifugo lazima tutafute suluhu. Karibu sana katika jarida dhuhuri hii. Mimi naitwa Suleiman Yeri na siko peke yangu, ninaye studioni Daktari James Kandagor ambaye tutakuwa tukijadili masuala na kutafuta suluhu la mizozo katika eneo la Baringo na eneo pana la bonde la Ufa. Suluhu ni ipi? Tatizo liko wapi? Lakini kwanza kabla hatujaingia kwenye suluhu na kuangalia tatizo, je, eneo la Baringo hali iko vipi kwa sasa daktari? Karibu sana. Kwanza tueleze daktari ametoka wapi?
Asante sana Suleiman. Mi naitwa James Kandagor. Nimesomea udaktari, nikafanya kazi nchi hii tangu mwaka wa 90, 91, 92 mpaka mwaka wa 2009. Nimefanya katika hospitali nyingi, PGH Nakuru, Baringo District Hospital, Maralal District Hospital, Samburu, nikarudi Moi Teaching and Referral Hospital, ndiposa nikatoka nikaenda nje kusomea nje na kurudi nyumbani.
Naam, shirika lako sasa hivi linaitwaje na wewe ni nani katika shirika?
Basi shirika langu linaitwa Borders Community PeaceNet Africa, ni international non-governmental organization, BCPA in short, Borders Community PeaceNet Africa.
Na tunapoingia katika mjadala daktari, hali ikoje katika taifa la Kenya kwa jumla, hususan swala la wizi wa mifugo? Tumeona katika baadhi ya maeneo mkutano wa waziri wa usalama unaisha, anapoondoka usiku wake unasikia uvamizi umefanyika tena. Hali ikoje katika maeneo ambayo wewe umezuru na shirika lako limekuwa likifanya utafiti wake?
Asante sana. Hali ya usalama sahizi tunapoongea Baringo ya Kaskazini imetulia. Mambo yametulia, watu wamekuwa na amani. Kwa ule muda tumeingia pale mwezi mmoja ambao umepita, tumeona amani, watu wameanza kurudi makwao na tunazidi kuangazia na kuwazungumzia kwamba warudi makwao, kila mtu arudi kwao. Hiyo ndio jukumu, na tuko pamoja na serikali ambayo inaongozwa na Rais Dr. William Ruto. Ametupatia support na tunafanya kazi pamoja na yeye. So ni shirika la NGO pamoja na serikali, na tunapoongea Ni kwamba tumeleta suluhu kutoka upande ule mwingine. Kumbuka mimi ni daktari, so vile ninavyotibu upande ule mwingine kibinadamu, ndiposa tumeleta dawa kamili kwa shida hii ya wizi wa mifugo.
Naam. Kabla ya kuja kupata suluhu, mambo kuwa salama, hali ilikuwaje hapo nyuma? Manake kuanzia mwezi Januari kumekuwa na tete, hali ilikuwa mbaya sana, hadi kuna maeneo baadhi ya shule zilifungwa.
Ni ukweli, ilikuwa shida sana, ilikuwa hatari. Mimi mwenyewe niliponea mara tatu risasi. Na Mungu akanisaidia, na kama vile wengine wamesaidiwa na Mungu pia, wale wengi wamewawa. Kwetu kule Bartabwa tumepoteza watu karibu 6,010 wale wamewawa na wezi wa mifugo, na ilikuwa mbaya, lakini sasa hivi angalau tumesimamisha. Shirika langu limesaidia sana kusimamisha vifo vya watu wengi.
Mi nataka turudi nyuma, ukituambia hali ilikuwa mbaya, ubaya wake ni upi? Kwa sababu kuna yule mtu ukimwambia hali ni mbaya hawezi elewa ubaya wa hii hali ni gani. Kipi ambacho kinafanya hali kuwa mbaya katika tuseme maeneo ya Baringo, kama eneo la Tiaty?
Asante. Hali ilikuwa mbaya kwa vile watu walikuwa wakiwawa, wakiiba ng'ombe zao, mbuzi, kondoo, hata wengine huchukua hata vyakula. Wengi walitoroka. Area hiyo yote ikawa mahame, watu wakahamia upande wa usalama. Wengine walitoroka wakaenda Elgeyo Marakwet, wengine wakaenda Uasin Gishu, wengine wakaenda Nakuru, wengine wakaenda Laikipia, Bomet, Nandi, Trans Nzoia, hata wengine wapo hapa Nairobi wakitoroka. Ilikuwa hivyo, na ikawa kule hakukuwa na watu tena. Mpaka sasa tumesaidia watu warudi makwao.
Na turudi nyuma. Jambo hili la wizi wa mifugo si jambo ambalo limeanza jana ama juzi, limekuwa katika karne zilizopita, karibia miaka ya 400 huko, jambo hili tulikuwa tunaliona. Tofauti ya wizi wa mifugo uliokuwa wa zamani na uwito wa kitamaduni na huu wa kileo wa kidijitali, tofauti yake ni ipi?
Asante. Hapo mwanzo karibu kila jamii ilikuwa wakiibiana, na ilikuwa inaitwa restocking kwa sababu ya change of climate change. Kulikuwa pia na mambo ya empowerment. Wengine ilikuwa ni mambo ya walikuwa wakiiba ili wapate ng'ombe za kulipa mahari. Ilikuwa ni empowerment, ilikuwa ni restocking. Kufika njiani ikabadilika, ikawa sasa watu walikuwa wanaua wengine ili wa expand territory yao mahali pa kuishi. Wengine watoke wapate ardhi, wengine wapate ng'ombe za kuuza, iwe ni commercialization, na wengine ni supremacy, kuonekana nani ni mkubwa katika mambo haya. Alafu mambo mengine pia watu wengine ilikuwa ni wapate ardhi ya kufanya vitu kwa mali pengine kuna minerals. So watu walikuwa wanachochewa na kisiasa ili mahali pale watu wahame ndio watu wengine wapate kufanya minerals. Yes.
Bila shaka. Huyo ni kiongozi ambaye ni afisa mkuu wa Border Peace, Community PeaceNet Africa, ambaye anazidi kutueleza na kutufafanulia pakubwa mambo ambayo yanaendelea katika maeneo hayo ya Baringo, chanzo kilitokea wapi, shida ilianzia wapi, na sasa hivi akiweza kuzungumza, akiweza kusema kwamba awali ilikuwa inaonekana kwamba ni kama ni jambo la kitamaduni, wengine wakiweza kutafuta mahari na mali ya kuweza kupata wake, lakini baadaye ikaja ikabadilika, ikafanywa kuwa kama biashara vile, ambapo hali ndo ilipoanza kuwa tete. Lakini pia wanasiasa katika kauli yake ya mwisho amewataja pia walikuwa wanahusika kuwachochea baadhi ya wale ambao wanajihusisha na uvamizi huu, wengine wakiwaita kwamba wao ndio ni chanzo kikubwa cha mizozo hii. Je, ni kweli? Tunaye studioni ambaye ni mbunge wa Marakwet Magharibi, Timothy Kipchumba Toroitich, ambaye pia ataweza kukutupatia kauli yake, na anaanza naye papo hapo ambapo Dr. Kandagor amezungumza. Karibu sana studioni.
Asante sana, asante sana.
Je, wanasiasa unadhani wanachangia katika masuala haya ambayo yanaendelea ya wizi wa mifugo na wanachangia kivipi?
Asante sana ndugu yangu kwa kuniita kwa issue ya leo. Kwanza niseme pale Kerio Valley na sehemu ya North Rift mzima tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa mambo ya insecurity pale, na kabla ya serikali kuchukua usukani wa uongozi na hata miezi kama 4 baada ya kuchukua uongozi, pale Kerio Valley na sehemu yote ya North Rift imekuwa under a militia, na ni jambo ambalo lilisumbua watu sana pale Kerio Valley na the entire North Rift, kwa sababu militia ilikuwa inaendesha biashara ya kuiba mifugo na kuua watu kwa sababu ya mambo ya ng'ombe na vitu mingi.
Na bila shaka
So kama wengine wanasema ya kwamba wanasiasa wamehusika, ndio hatuwezi kujua kama walihusika kwa directly or indirectly, lakini kumekuwa na mahusia kwamba wanasiasa wanachangia. Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa si kweli. Lakini juzi tuliona waziri wa Internal Security Bwana Kithure Kindiki akisema kwamba already ameshafanya inquiry na kuna wale ambao wamepatikana kwamba wanahusika. Na mimi kama mwanasiasa, kwa sababu nimeona uchungu ya watu ambao watoto wameachwa mayatima, kama kuna wale ambao wanahusika kuweza ku protect our bandits, mimi nasema washikwe, wawekwe ndani. Lakini watu wengine kama sisi, we are genuinely interested kukuwa na mambo ya security pale Kerio Valley na sehemu zingine.
Kuendelea ama mwendeleo wa wizi wa mifugo ama utovu wa usalama katika bonde la Kerio, Baringo, Samburu, maeneo hayo yote yanaathiri vipi maendeleo katika eneo hilo?
Yeah. Elgeyo. Ndugu yangu, there can be no development without peace. Bila amani hatuwezi kuwa na development kwa sehemu zozote zile. So area hiyo ukiona ndugu yangu ni ya kwamba watu wamehama kwa sababu ya insecurity, kwa sababu hauwezi kujua ni muda wakati gani hawa wakora wanaweza kuvamia kijiji fulani. So unapata kwamba watu wanahama, mashule yamefungwa, walimu hawawezi kubali kutoka sehemu zingine, hawawezi kubali kufunza kwa sehemu hizo kwa sababu ya insecurity. Madaktari ambao wanafaa kuenda mahospitali wamehama. So unapata kwamba area hiyo inakuwa under a militia, ya kwamba hakuna miundo msingi, hakuna barabara. Hata ukipeleka contractor wajenge barabara wanatoroka, wanaogopa, wanasema sisi maisha yetu iko hali hatari, tunaweza pigwa risasi pale, tunaweza umia. So unapata kwamba kama hakuna amani, hakuna maendeleo ambayo inaweza fanyika. Na hiyo ukora imeathiri sana, ilikuwa imeathiri sana mambo ya development katika sehemu hiyo. Yes.
Naam. Tatizo kama hili tukimsikia mwanasiasa akizungumza, maendeleo yanatokea wapi? Vipi tutaleta maendeleo ikiwa hali ni kama hii? Tumeona awali kumekuwa na shughuli za uwiano zikifanywa, lakini hazijazaa matunda. Vipi zizae matunda kuanzia hapa kwenda mbele, daktari?
Asante. Kwa hakika tumekuja na suluhu. Borders Community PeaceNet Africa, kwa muda mfupi tumeleta suluhu ya haki, kwa sababu hatuongei tu kwa midomo, kwa mdomo maneno peke yake, tunachanganya maneno pamoja na matendo. Matendo yetu ni kwamba hamna barabara. Ni kweli watu walitoroka, tumeleta, tumewajengea, tumewatengeneza barabara kusupport serikali ili watu tukiambia watu warudi kuna barabara. Tumesupport pia kwa watu warudi makwao, tunajenga, tunawajengea nyumba, tunawapatia vyakula, tunawachimbia maji, tunawazungumzia. So yetu si kwamba ni mazungumzo peke yake, ni mchanganyiko, mazungumzo pamoja na matendo. Na hakika tumeona kuna amani. Kwa muda huu tunapoongea, hata mheshimiwa nafikiri ana furaha sasa hivi, anatabasamu ya kwamba tumeleta suluhu kule kwao, kule anakotoka. Na nashukuru huyu kwa sababu huyu amekuwa kwa mstari wa mbele kupigana kwa mambo ya amani. Watu wake ni watu wazuri sana, walihama kweli, na ndiposa hata nashukuru ninyi kumuita aje pamoja ajumuika na mimi. Ni rafiki yangu, ni kaka mtu mzuri na ni kiongozi ambaye anapenda watu wake.
Na bila shaka.
Na kwa hakika mimi na yeye naamini hii organization yangu pamoja na yeye tutaweza kuleta amani ambayo itadumu. Na amani ya kweli ya kwamba tunapoambia watu warudi nyumbani, Serikali pia imetusaidia kwa sababu part of yale tunayofanya ni kusupport serikali. Tunajenga police station penye hakuna police station. Kama sasa kwetu police station ile iliyo karibu ni kilomita 80, more than 80 kilometers. Tumeweka new police station msituni. Tumeondoa misitu kwa sababu watu walihama, walipohama nchi ikawa msitu, msitu ikawa kila mahali. Kuka.
Lakini daktari, unapoenda kujenga kituo cha polisi, tumeona jamii hizi zikiwapiga hata polisi na kuwaua. Vipi polisi watakuja pale kuwa na amani kwamba jamii hii tutashirikiana nao?
Asante. Tulipokuja tulikuja na kumbuka, sisi hatutumii silaha, hatutumii chombo chochote. Yetu ni maendeleo, tunaleta maendeleo. Maendeleo yale ni vile tulisema barabara, tunaleta vyakula. Tunapoita mtu kuna chakula cha kukula na kuna chakula cha kubeba nyumbani. Sasa hiyo peke yake inaleta amani, sio kwamba vile wengine walikuwa wakizungumza. Mtu anazungumza lakini hana kitu cha kupatia. Pia sisi twaleta nyasi. Wakati tuna ng'ombe na mbuzi na kondoo wawe na shughuli zao, mwanadamu pia awe na shughuli yake, shughuli zake, na tunashughulika hivyo hivyo, na tumeona amani imerudi kwa hakika.
Unadhani kujengwa kwa kituo cha polisi, kwa sababu kimoja kama kilikuwa mita 80 kilomita kutoka kingine, kinaleta suluhu gani katika eneo lako?
Yeah. Ile challenge tumekuwa nayo ndugu yangu pale sehemu hiyo ni kwamba the entire area Kerio Valley, North Rift mzima was historically neglected by the government. It was historically marginalized. So that ukiangalia Kenya, development ya Kenya ni ya kwamba sehemu ambayo imedevelop ni mahali ambao wazungu walipitia. Mahali kulikuwa na railway line ama kulikuwa na some bit of white settlement, ni ambayo hiyo ni area ambayo imedevelop. Lakini ukiangalia sehemu kama hii ya North Rift mahali kumekuwa na mambo ya bandit kidogo, mambo ukosefu wa usalama, ni kwamba sehemu hiyo ilikuwa historically neglected, so that pale hakukuwa na mali hakukuwa na civilization as we say, because unapata pale sehemu kama Tiaty, unapata watu bado wanavaa ile ngozi ya zamani, hakuna shule, hakuna hospitali, miundo msingi, vitu mingi. So it was historically neglected by the government. That is why tunasema kwamba baada ya usalama kurejea, we need development kwa hiyo sehemu. Tunahitaji miundo msingi kwa sehemu hiyo, deliberate development, pesa ikuwe directed to develop those areas, kwa sababu unashangaa kwamba police stations haziko, unapata iko 100 kilometers apart, unapata kwamba mahospitali haipo, unapata mashule they are kilometers apart. So unapata ile njia rahisi, watoto wanazaliwa wakijua kalamu ni bunduki katika sehemu hizo. Can you imagine?
In fact, toy.
Wanazaliwa akijua, yeah, is a toy.
Toy.
Unapata wanacheza nayo, wanatembea nayo. Yaani hauoni ya kwamba hata kuna sheria kwamba kuna Firearms Act, kuna nini ambayo inazuia raia kumiliki silaha bila kupewa cheti ama kupewa hiyo license ya kumiliki. So ni kitu cha kawaida. So that is why tunasema kwamba, na nashukuru sana ndugu yangu hapo kwa sababu hiyo initiative yao imeweza kusaidia sana, na tunaomba the IG kwa sababu pia tunafurahi kwa ile inaendelea kwa mambo ya disarmament na kila kitu, lakini we need a long term solution. Na long term solution ni kuleta police stations karibu, kuweka military camp iweze kuwekwa pale so that hata makoti iende pale, because ukipeleka kotini mahali fulani, for example ukipeleka Tiaty uweke local hapo hapo, kutakuwa na police station, kutakuwa na DCI offices, kutakuwa na maybe prison hapo, kutakuwa na services ya serikali karibu na hapo. So we want government services to be devolved, isiwekwe tu mahali pamoja, iwekwe pale ndani ndani so that iweze kusaidia watu wetu pale.
Najua wewe ni mbunge mchanga, labda ndo nafasi yako ya kwanza bungeni, lakini bunge limekuwa likitenga fedha za usawazishaji, Equalization Fund.
Yes. Yeah.
Je, unadhani hazijakuwa zikitumika vilivyo kuweza kuhakikisha maeneo haya ama zile fedha zilikuwa hazitengewi kuangalia masuala haya?
Ndugu yangu, Equalization Fund iko, it was supposed to be effected for a period of 20 years. Lakini inakushangaza kwamba kwa miaka 13 kutoka ianzishwe, It has not taken off.
Ianzishwe.
Imekuwa ikitake off, lakini it took off after 7 years. So hiyo pesa ambayo imewekwa juzi, hata juzi tulikuwa naongea bunge, ni ya kwamba ukisoma katiba ya Kenya ikitoa hiyo equalization fund na jinsi sasa inavyotumika hatujaifurahia, lakini this is the first commitment ya equalization fund kwenda kwa hizo constituencies. Na tunaamini ya kwamba hii fedha ikienda itaweza kusaidia, lakini the only challenge ambayo tulifanya juzi kwa equalization fund ni ya kwamba inakuwa managed by county government. Sisi tulikuwa tunaomba hii pesa ikuwe managed kutoka kwa national government, kwa sababu tunaona ya kwamba ile pesa ya devolution imeenda county, haijaweza kutumika kwa njia ambayo ni sawa. So tulikuwa tunaomba hii pesa kama ingeweza kuwa managed kama vile CDF inafanywa, then kwa sababu CDF ni pesa kidogo, lakini imesaidia sana. Hata ukiona pesa kidogo CDF utapata around 138 million, 140 million, lakini ukienda kuona ile kazi imefanya kwa constituency ni kazi kubwa sana. So apart from the equalization fund ile tunapata, hiyo ni pesa kidogo sana. Tunahitaji more resources kutoka kwa national government iende kudevelop those areas. Yes.
Nashukuru ndugu yangu pia. Unapoongea kuhusu Equalization Fund, ndugu Suleimani, pia sisi kama non-governmental organizations, I'm sure we are coming with another solution where we talk about equalization.
Naam.
We also equalize the community tukileta resources kama hizi tunaleta. Kwa sababu kwa sasa hivi hatusemi serikali itupatie pesa, sisi tutatafuta pesa zetu kule kwengine, kutoka kwa donors, kutoka kwa well wishers, ili kusupport projects ya community na kusupport projects ya serikali. Kama sasa waona tumechimba barabara kila mahali, hiyo ni equalization fund also kutoka donors kupitia kwa non-governmental organizations.
Kwa nini tusaidiwe na mashirika, daktari?
No, hatusemi.
Na serikali imetenga katika katiba kuna mamilioni kadhaa yanapelekwa katika kila kaunti.
Asante, kuliko kulialia saa zote saa zote kungojea ya serikali peke yake ambayo inachukua mkondo mrefu. Kuna hii karibu. Sisi tutatoka kule, mimi natoka Baringo, nyumbani ni Baringo, siwezi kungojea zenu peke yake. Wacha hata mimi niendelee mbele, nifanye equalization kwa hii organization, ni support serikali, ni support community, nijisupport pia, nilete hizi projects ziwe karibu. Kama sasa ningojee nini police station anaweza kujenga, ningojee nini ujengo hospitali naweza leta. Mimi nimesomea medicine, so hata dawa naleta na naingiza pale community, the same community, the same government, the same people including me, ili hizi resources ziwe karibu na sisi. Kama sasa barabara ndio hiyo tumechimba kila mahali, mpaka hata sasa security wanatumia, kila mtu atumie. Yule mwizi ambaye amekuwa akiterrorize naye ametoroka, wameanza kutoroka kwa sababu hakuna mahali pa kujificha sasa. Alafu maji kila mahali. So wakati hawa wanasiasa wanatupigania pesa kutoka kupitia bunge zije mpaka watukute tukiendelea. So hata mimi naita hii equalization fund.
Kwa njia yake
Nashukuru.
Na bila shaka haya ni maeneo ambayo, kwa dakika moja kabla tuende kwenye pumziko, ni maeneo ambayo yana rasilimali nyingi sana, lakini rasilimali hizi hazijaonekana kutumika vilivyo.
kabisa kabisa. Yeah.
Vipi tutaanza kuonesha wakazi kwamba si wizi wa mifugo peke yake tunaweza kufanya, ila tunaweza kulima na kufanya vitu vingine katika maeneo haya?
Kama vile nilivyosema ndugu yangu, ni ya kwamba sehemu mzima ya North Rift, the entire Kerio Valley belt, all the way mpaka Turkana na pia mpaka sehemu za Samburu, mimi naamini ya kwamba ni sehemu ambayo tukifanya a serious geological study tutapata minerals ambazo inaweza fanya Kenya ikuwe nchi tajiri sana dunia hii, lakini haijawezekana kwa sababu ya conflicts. It's a conflict zone. Sasa hii naambiwa pale Tiaty kuna mfanyabiashara anafanya anatoa, what do you call this?
Ni maeneo kuna soft stone, kuna vitu vingi sana pande hizi.
Kuna soft stone na vitu mingi ziko pale. There is a lot of investment that can be generated from that area. Na naamini ya kwamba serikali ikiweza kuwa na intentional effort ya kuweza kuleta insecurity along Kerio Valley, then itaweza ku attract a lot of investors. Kwa sababu ni sehemu safi sana, ni sehemu joto, unaweza drill maji upate maji mzuri, unaweza kaa vizuri. So it is an area that inaweza attract a lot of investors. Na serikali pia ikiweza kuweka pesa mzuri so that iweze ku attract investors waende pale wajenge mahoteli, waweze pia naambia pia mafuta iko pale, Green gold iko pale, vitu mingi. So lakini kitu tunahitaji ni usalama ya kwanza, ya pili ni infrastructure, kwa sababu the infrastructure ambayo nataka kuweka pale si ndogo ndogo, hii ni heavy infrastructure because nahitaji barabara heavy ambayo inaweza saidia mambo ya transit ya vyombo vya mining na hiyo vitu mingi.
Naam.
So naona kama tukiweza kuleta insecurity na tufungue infrastructure itaweza saidia watu watakuwa wakulima na kufanya kazi nyingi pale.
Acha tupate pumziko fupi daktari. Tukirudi itakuja kupatia nafasi ya kuweza kuchangia masuala haya ambayo tunazidi kujadili hapa sasa hivi, ikiwa dakika takriban 26 zimekatika baada ya saa 6 adhuhuri.
Asante. Shukran.
Tukirudi tutakuja kutafuta suluhu. Wamesema tu tuweze kujenga, tuweze kujenga, tuweze kujenga. Je, tukishajenga hizi jamii zitakubali kutumia rasilimali hizi ama bado zitaishi katika ile ile misitu, mbinu zile zile zao ambazo wanaamini ndizo za kuwapa hela? Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kujadili hayo.